Cha Wananchi CUF kimesema kitaendelea kusimamia kuimarishwa kwa demokrasia nchini hususan visiwani Zanzibar kwa njia ya amani licha ya matamko mbalimbali yanayotolewa na baadhi kukibeza chama hicho katika harakati zake za kutafuta maelewano kwa amani kwa njia za kidemokrasia. Hamisi Suleiman.
Mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF Julius Mtatiro akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema CUF itaendelea kutafuta haki kwa njia ya kidemokrasia huku ikiendelea na msimamo wake aliodai wa kutomtambua Dr. Shein kwa madai ya kuvurugwa kwa uchaguzi visiwani Zanzibar.
Sisi kama chama tunajua demokrasia ya nchi inapita katika wakati mgumu, lakini kama chama cha siasa ambacho kiko kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, tutazidi kuungana na Watanzania, kuwaongoza Watanzania, kuungana na wazalendo na watu wote ambao wanalipenda taifa hili.
Wakati huo huo, majira ya saa 4 asubuhi, hali ya taharuki iliwakumba waandishi wa habari baada ya milio ya risasi kusikika katika ofisi za CUF zilizopo Buguruni kufuatia askari kuwazuia baadhi ya wafuasi wa chama hicho wanaodaiwa kupinga uongozi uliochaguliwa kwa muda kuingia katika ofisi hizo zilizopo eneo hilo. Aidha, mfuasi mmoja wa chama hicho amejikuta akitiwa nguvuni huku askari wenye silaha wakilinda ofisi hizo kutokana na tishio la baadhi ya wafuasi kutaka kuingia na kuzuiwa nje ya ofisi. Baadhi ya wanachama wamezungumzia sakata hilo.
Jukumu letu sisi kama wanachama kujua kwamba chama chetu kinataka kuzungumza nini na wanahabari, lakini tulipofika pale mara tukaona polisi wanakuja wanatuzuia. Kadiri tulivyokuwa tunataka kuingia ndani, ndo polisi wakaanza kupiga risasi za moto juu ili kuweza kututawanya. Hilo ndo ambalo lilikuwa limetokea pale, na kwa kweli tunalaani.
Ili ya kunusuru chama ni lazima Lipumba arudi madarakani. Kama tunataka kukiua chama, basi wafanye hivyo ambavyo wanavyofanya. Hapo nilikuwa namkumbusha katibu mkuu, yeye amekuwa mstari wa mbele sana katika masuala ya reconciliation, kwa sababu hata wakati nyakati za uchaguzi, zile nyakati za uchaguzi mara nyingine amekuwa akienda kuongea na CCM bila hata ya idhini ya baraza kuu.
Akijibu maswali ya wanahabari kuhusu sintofahamu iliyotokea, Bwana Mtatiro amesema uwepo wa askari katika eneo hilo ni wa kawaida na wapo hapo katika kuimarisha usalama.
Ukiona polisi wanapita, labda wanapita kwenye patrol zao na labda pana press, na lazima wawashue kwamba mazingira yako sawa sawa, na sio kitu cha ajabu. Na mimi sio mara ya kwanza kuona polisi hapa.
Hamisi.